Kibaki, naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Kenya kwa uaminifu.
Ilikuwa wazi kwamba alikuwa akijizatiti kuonyesha bashasha licha ya kukumbwa na maumivu. Hali hiyo haikumzuia Emilio Mwai Kibaki, umri wake wakati huo miaka 70, akiwa amekalia kitiguru kufuatia ajali ya barabarani, kula kiapo na kisha kutoa hotuba yenye msisimko akiapa kumaliza uovu wote wa utawala wa KANU. NAK ilikuwa inaingia uongozini, KANU ikifunga virago. Emilio Mwai Kibaki alikuwa anachukua hatamu za uongozi kuwa rais wa tatu wa Kenya.
After trying in 92 and 97, and then also given the fact that he had a serious motor vehicle accident just before the election, I think watching him at Uhuru Park, in a wheelchair and his leg in a cast and with a neck brace and all that, I think it was a moment to savor for myself, my family, and for many Kenyans, because he was the right president at the right time.
Mimi nalikuwa nikisema kwamba, nikiandika kila mara nikisema kwamba he is a man who never saw a fence he did not want to sit on. Ni mtu ambaye kila mara hakuwa anataka ibainike wazi wazi kwamba anaegemea upande gani.
Imekuwa ni safari ndefu kwa Mwai Kibaki ambaye mwaka wa 74 jarida la watu mashuhuri la Marekani Times Magazine lilimuorodhesha kuwa mmoja wa watu 100 duniani wenye uwezo na kipawa cha uongozi. Mwanauchumi aliyefuzu shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Makerere na ya pili katika chuo kikuu cha London School of Economics. Alijitosa katika ulingo wa siasa mwaka 1960 baada ya kujiuzulu wadhifa wa naibu mhadhiri wa uchumi chuoni Makerere. Kofia ya kwanza kuivaa kisiasa ilikuwa ni kuhudumu kama afisa mkuu wa KANU. Aliposhinda kiti cha ubunge cha Donholm kabla ya kuguria Othaya, mwanauchumi huyu akawa amegeuka na kuwa mwanasiasa. Na nyota yake siasani ilipigwa jeki alipoteuliwa kuwa waziri wa biashara na viwanda. Ni enzi yake, lakini akiwa waziri wa fedha, kazi aliyoshikilia kwa miaka 13 ndiyo bado hadi leo inampa sifa tele Mwai Kibaki.
He does not like the idea of people merely telling him about problems. He would like you to propose solutions which you and him can discuss. And he values advice. A wide range of advice from all people.
Kule Uingereza, kama wewe umepelekwa kwa wizara hiyo, huwa wanasema kwamba ni political graveyard, sababu kuna changamoto nyingi. Kumbuka kwamba wakati huo vile vile ndio tulikuwa tunasikia kwa mara ya kwanza kuhusu ukimwi. Nakumbuka vizuri sana maneno ya Kibaki, haya mambo ya AIDS, watu waache kutanga tanga, period.
Rais mstaafu Daniel Moi alimteua makamu wa rais mwaka wa 78 baada ya kifo cha mwanzilishi wa taifa Jomo Kenyatta. Alikuzwa kisiasa katika enzi za Kenyatta na Moi, na haikuwa ajabu pale Mwai Kibaki alipopuuzilia mbali siasa ya vyama vingi kwa ule msemo wake maarufu kwamba kuiondoa KANU madarakani ni kama kujaribu kukata mti wa mugumo kwa wembe. Ilichukua muda kwa Kibaki kuvalia njuga mchakato wa siasa za vyama vingi. Harakati ziliposhika kasi miaka ya 90, aliwashangaza wengi alipojiuzulu KANU Disemba 1991 na kujiunga na upinzani. Hata hivyo, hakukosa wakosoaji waliomlimbikizia sifa kwamba amevalia kofia ya utetezi wa demokrasia kwa kuchelewa, ukilinganisha na vinara wa upinzani wakati huo, mfano Jaramogi Oginga Odinga, Charles Rubia na Kenneth Matiba.
Sisi tutajua kwamba tutashinda. Tufuate umoja, tafute haki. Kenya mpya imeshajengeka.
Mimi nilimkuta Rais Kibaki akiwa kwa opposition. Nilimwangalia mtu nikaona mtu aliye na akili kabisa kabisa. Alikuwa anaweza kusimama saa mzima Akisema Kiingereza bila kusita hata kidogo, na Kiingereza cha hali ya juu iliyokuwa na maana.
Kibaki ni watu wawili, sio mtu mmoja. Kuna yule Kibaki tunamwona yule mzee mpole pale barabarani akizungumza, anasema tu mambo hivi na vile, aongei vizuri. Huyo ni Kibaki ambaye ni wa television, ni Kibaki ambaye ni wa magazeti. Lakini akitoka pale, akiingia pale ndani, Kibaki anabadilika. Ile Kibaki mwenyewe anajitokeza. Na Kibaki mwenyewe tunaita kwa Kiingereza ni micromanager.
Ni yule very calculating, ni yule ambaye hata he will not show his hand, ni yule ambaye kadi zake za karata ziko karibu na kifua chake.
DP ndicho chombo Mwai Kibaki alijaribu kuingia nacho Ikulu, si mara moja bali mara mbili, mwaka wa 92 na 97.
Haya, asante sana. Haya, asante sana. Asante zaidi. Thank you.
Kwa kuwa historia ni mwalimu, upinzani ulikuwa umepata funzo kwamba kuing'oa KANU madarakani itabidi waungane, na rais mstaafu Daniel Moi akawapiga jeki alipomtunuku chipukizi Uhuru Kenyatta, mwana wa Jomo Kenyatta, kuwa mrithi wake. Vigogo wa KANU wakiongozwa na Raila Odinga waling'atuka na kujiunga na Mwai Kibaki, Charity Ngilu na mwende zake kijana wa Malwa. Ndoto ya Kibaki ikawa imetimia.
KANU kazi yake kuisha, tena imekwisha kabisa, yaani hakuna mtu sasa.
A lot of our friends and supporters were wondering, really, is it worth it? Because I'm telling you, it's quite a task. It's quite a task. And we have done 4 presidential campaigns and spent a lot of time and resources on them.
Baada ya uchaguzi wa 2002, Kenya ilipata sifa nzuri sana duniani kote kama nchi ambayo ilikuwa na matarajio makubwa tena mema. Lakini baada ya mwaka mmoja, kama ambavyo umegusia, mambo yakaanza kufifia, hali ya kutoelewana ikazuka.
Tutamkumbuka kwa njia ambayo sio mzuri kabisa. Ni mtu ambaye ametuletea shida sana za kisiasa, na ni hasa kwa sababu hana haja na siasa. Ni mwanasiasa maalum, lakini inaonekana upande wa siasa amewachana na hiyo shamba. Amesema hiyo sitalimia au kupalilia chochote ambacho nimepanda pale. Kwa hivyo tamkumbuka kama mtu ambaye ali revive economy, lakini ambaye ali collapse nchi.
Na sisi tukiwa watu wa Kenya na tunajivunia Kenya yetu, basi tuendelee kama kawaida, tuchaguane na tutamaliza, na tunajua tutashinda.
Kuna wale wanasema ukurasa wa kwanza wa daftari la shajara ya Mwai Kibaki uliandikwa pale alipozindua elimu ya shule za msingi bila malipo, ahadi kuu ya serikali ya NAK. Ingawa miaka 10 baadaye mradi huu una wakosoaji, kwa Kibaki ilikuwa ufanisi na ilikuwa wazi alipowakosoa wazazi ambao hakuwapeleka watoto wao shuleni.
Na kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwangwa makofi.
Kibaki being the sharp man that he is, the kitchen cabinet vile vile imekuwa made up of sharp people. They are not people ambao wanatoka pale na kujigamba, hey, unajua nini wewe? Wewe hunijui mimi? Mimi nani? No. Kibaki met his kitchen cabinet.
He listened to what they had to say and Kibaki made his decision. Aliwasikiza vile wanavyosema wote, na alafu amewaambia asanteni, uamuzi umekuwa wa Bwana Kibaki.
Katika utawala wake wa miaka 10, Kenya imeshuhudia ukuaji wa uchumi na kuboreshwa kwa miundo msingi ya hali ya juu. Lakini ni hapa Uhuru Park aliposimama wima akiwa na nakala ya katiba mpya mikononi mwake, ndilo tukio ambalo Mwai Kibaki atalienzi.
Kama si yeye, hatungalipata hii katiba. Alishikilia, akatafuta marafiki, hata kwa vile ambavyo wengine walikuwa opposition.
Nafikiri katiba ni jambo ambalo alilifanya bila tashwishi, lakini pia itakuwa ni makosa. Itakuwa kwa Kiingereza inaitwa structural mistake. Kwa maana hii katiba ambayo tulipewa ni katiba ambayo ni mbichi. Najua ukikula kitu ambacho ni mbichi, tumbo itaanza kujikoroga yenyewe. Na kama hii tumbo haitajikoroga katika hii uchaguzi, itajikoroga tu baadaye. Na hiyo utakumbuka kila wakati tumbo inajikoroga tunasema ai, hii katiba mbichi Kibaki ndio alitupatia.
And this is something my father always told me. You must always keep your focus. People will try and divert your attention to sometimes even petty things. But if you must keep your focus. We golfers, we have a saying, we say you must keep your eye on the ball. Because if you're swinging to hit the golf ball and you don't keep your eye on the ball, you're going to miss that golf ball.
Wengine wanasema hey, wanauliza atasimama tena? Kwa nini hatasimama tena? Si miaka ya mtu bunge ni 10. Ha? Miaka ya mtu ya rais ni 10. Basi yeye angali kijana. Mimi na watoto wangu hatuoni yeye ni mzee.
Kibaki the politician, Tumeketi na yeye, tunamueleza, anasikiza, anasikiza, hata sema lolote. Nitakupa example. Bwana Dr. Noah Makalang'ang'a Wekesa na marehemu George Saitoti Professor wanawania chairman wa PNU. Na wameenda kwa rais delegation mbili, ya Bwana Kibaki na Bwana Noah Wekesa. Upande huu unasema, Mheshimiwa Rais, tumekuja, tungelipenda Bwana Wekesa awe ndiye kinara wa chama, sababu 1 2 3. Wakamaliza, asikiza Kibaki, hasemi lolote. Upande wa pili ukaanza, Rais, sisi tumekuja manake tunapendelea Bwana Saitoti Profesa awe kinara. Rais amewasikiza, hasemi lolote. Wakaanza tena upande wa Wekesa, wakarudi upande wa, kisha baadaye wakaenda zao. Hawakuwa na neno kutoka rais kusema kwamba hey, nataka hivi na vile.
Urais wake hata hivyo umetiwa doa na matukio kadhaa ya kuhuzunisha. Mkenya yeyote ambaye alikuwa na fahamu zake 2007 daima itasalia katika kumbukumbu pale Kenya ilipotumbukia katika giza la machafuko. Uchaguzi mkuu wa 2007 ukawa na utata.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais kwa Jamhuri ya Kenya.
Kibaki akaanza awamu yake ya pili uongozini kwa hatua ya kisirani.
Mimi mwenyewe niliipashwa habari hiyo, Na nikafuata habari hiyo, na ninazidi kufuata sheria vile ilivyo, na yeyote ambaye hakutosheka ana haki ya kwenda kotini, ndipo mambo ichukuliwe ni kotini na kazi hiyo ifanyike.
Matukio ya wakati huo hadi pale serikali ya muungano ilipoundwa, kama angeweza angeyafuta. Doa katika urais wake lisiloweza kufutika.
Na lazima tukumbuke na tumwangalie tuseme, hai, alikuwa amelala usingizi mnono sana huyo mzee. Kwa maana tulidhania kwamba hiyo vita tutapigana siku ya Moi, na tuliingojea siku ya Moi. Moi akasema siku zangu hakuna vita. Kwa hivyo Moi tunamkumbuka kama kiongozi ambaye alifanya mambo mingi, lakini hakutupeleka vitani. Mambo mingi mbaya, lakini hakuna vita. Lakini Kibaki tutakumbuka mtu ambaye amefanya mambo mingi mzuri sana zaidi, lakini akatuletea vita.
Kibaki tangu 63 mpaka wa sasa, Kibaki hajafanya shughuli nyingine, siasa. Public life yake ni siasa. Kunyamaza kwake, kutoonyesha mkono wake, kutotangaza waziwazi vile anavyofikiria, sio kwamba Kibaki ni weak. Kumbuka mwaka 2007 Disemba, baada ya kura, yule mtu uliyeona akiapishwa kuwa rais wakati nchi ilikuwa inakaribia kuchomeka, huyo ndio rais, huyo ndio Kibaki. Alikuwa anasema hivi, it's me or nobody.
Kwa sababu alikuwa ametangazwa mshindi ya wengine pengine hakukubali mambo hayo kwa sababu hawakuwa na imani kwa mahakama yetu. Basi ukweli ni kwamba aliapishwa, na ndio basi mimi kwa upande wangu na chama changu wakati ule tukaona afadhali tuokoe nchi. Wengine waliona kama sisi tulikuwa opportunist, tulikuwa nini, lakini sasa wakifikiria vile ambavyo tulifanya kazi hiyo, vile tulifikia uamuzi huo, nchi hii hadi wakati huu, kwa maoni yangu, ingekuwa katika hali mbaya zaidi kama tungechukua fursa ama nafasi hiyo kudhibiti nchi. Kusema kweli, ODM Kenya ilisaidiana na PNU kudhibiti nchi hadi wenzetu kisha baadaye wakaingia kufuatilia mkataba uliongoza Bwana Kofi Annan.
For him personally, it was quite distressing because, first of all, you have the responsibility as a president, to figure out what's going on and to try and return the situation back to normal as quickly as possible. But secondly, like I say, as an elderly gentleman and a person of a certain age, it was quite distressing.
Ni chini ya utawala wake donda sugu la ufisadi lilizidi kuitingisha Kenya. Sakata kama ya Anglo Leasing ikawa ni tope kwa Mwai Kibaki ambaye aliingia madarakani na upanga wa kuupiga vita ufisadi.
Rais mwenyewe alijitokeza akasema kutoka leo ufisadi tutang'ang'ana na ufisadi na itakwisha, na mtu yule ataanzisha atakuwa kwa mstari wa mbele kung'ang'ana na ufisadi ni mimi kama rais, yani alisema hivyo. Na kweli tukaona akaanzisha tume kama ile ya Goldenberg, ingine ya mashamba, alafu tukaona pesa zingine zinafanya upelelezi na zinarudishwa. Tukaona watu wakawa na confidence, faith, well, they believed. Kwa hivyo ukiangalia miezi ile ya mbele kama 6 ya serikali ya NARC, ukizunguka jamhuri hii, wananchi wenyewe walikuwa wanashika polisi. Kama polisi anauliza hongo, unasikia ameshikwa na amefungwa mkanda na anapelekwa police station. Wananchi wa Ghana wanasema samaki ikianza kuoza inaanza kuoza kutoka kichwa kwenda chini, na hivyo ndivyo iliendelea hapa. Sasa ile nafikiri wananchi waliona rais na watu wale wamemzunguka kweli sasa wamepoteza ile hamu walikuwa nayo ya kupigana na ufisadi, hata wananchi nao wenyewe wakawachilia.
Vita dhidi ya ufisadi Sasa ufisadi, unajua, it takes two to tango. Tunajua kwamba imekuwa kama culture. Na mimi nikubali tu niseme, Munira, mambo haya naielewa sana mimi. Serikali ijayo iangalie kabisa, tuhakikishe tunakomesha, na mimi nimejitolea vilivyo.
Amekosolewa kwa kuwaamini wandani wake kutoka eneo lake kushikilia nyadhifa muhimu serikalini. Wakosoaji wamemlaumu kwa kusaliti ule utaifa uliokuwa uti wa mgongo wa NAK. Wengi wanasema mbegu ya hisia za ukabila zilipaliliwa hapa, na haikuwa ajabu pale Mwai Kibaki aliposhutumiwa kwa kukiuka yale makubaliano ya ugavi wa madaraka maarufu kama MOU. Kuna wale lakini wanasema kwamba awamu hii ya Mwai Kibaki ilikuwa ngumu kwa kuwa alikuwa anaugua baada ya ile ajali mbaya ya barabarani. Hivyo wandani wake waliuteka nyara urais wake. Hili lakini halikuzuia kumea kwa mzizi wa fitina, na matokeo yake ilikuwa pigo kubwa kwa Mwai Kibaki 2005 wakati wa rasimu ya katiba. Wandani wake wakageuka na kuwa mwiba kwa utawala wa Mwai Kibaki, na jibu lake akawatimua kutoka serikalini. Uasi huo wa 2005 ndio unasemekana ulibebwa hadi 2007, mwaka ambapo Kenya iliingia katika giza kubwa la machafuko.
Ile memorandum of understanding ikawa memorandum of misunderstanding. Sasa shutuma zikaingia hapa na pale. Wengine sisi tukaamini kweli kwamba ni kama mafikira yaliyokuwa sawa na bora Mheshimiwa Rais yalitekwa nyara na wengine. Ndipo basi mzozo huo huo 2005 nchi ikagawanyika baina ya ndizi na chungwa. Basi balaa ndio hiyo. Balaa hiyo iliendelea mpaka uchaguzi wa 2007.
Ukisikia kama ile uchungu tuko nayo pwani, hiyo si uchungu ya juzi, ni uchungu wa zamani ya mashamba ya title deed, watu kunyang'anywa mashamba. Hiyo ni uchungu umekuwa hapo miaka mingi, lakini katika hii sera ya Kibaki imepinduka, ikawa pwani si Kenya. Tunaona Suguta huko, waaskari yetu wanavamiwa, kena Garissa iko vile tunaona. Kwa hivyo nafikiri Rais Kibaki katika kazi ya kuinua uchumi amefanya kazi nzuri, lakini kuunganisha watu wa Kenya wakuwe watu moja, watu wanaaminiana, wamekubali kukaa kwa amani pamoja, hapo ningesema ameanguka. Na mtu akiambiwa achague ni gani muhimu, barabara haukuli, tarmac hii hawezi kula, lakini watu kukuwa na uhusiano mwema na muungano mzuri, hiyo ni kitu ya muhimu sana.
Ni katika urais wa Kibaki, Kenya imekabiliwa na changamoto nyingi za kiusalama. Ni enzi ya Kibaki, matukio kama milipuko ya gurunedi tangu Nairobi, Pwani na mkoa wa Kaskazini Mashariki imekuwa kawaida. Ataingia katika historia kama rais aliyetupeleka vitani Somalia, kulikomboa taifa hilo kutoka mikononi mwa kundi la kigaidi la Al-Shabaab.
Kuna mambo mengi sana especially upande wa kisiasa ambayo imeenda kombo, maaskari kuuawa pale na hapa na pale. Unapata wakati mwingine machiefs wanaenda kufanya riots. Hiyo ni mambo ambayo tungeweza kuona hasa wakati wa Moi.
Allowing people to think freely, including asking him questions, including going to the extent of criticizing him to an extent where sometimes you think they are insulting him. In fact, he has been given so much freedom that sometimes I sit to wonder, I mean, is it not too much?
Alikuwa anataka kuona results, lakini hakuwa mtu wa kusindilia mambo, kushurutisha mtu ama kuleta hali ya hofu kwa kazi aliyokupatia wewe kama kiongozi fulani ama waziri fulani.
Baada ya miaka 24 bila ya mama wa taifa, ni urais wa Mwai Kibaki Kenya ilimkaribisha mama wa taifa. Sherehe za kitaifa hazingetimia bila ya uwepo wake, na Mama Lucy hakujitenga na masuala ya kitaifa.
Wote wanaelekea huku. State House ni moja na branch zake Mombasa na kule kwingineko, nyinyi mnajua, lakini kitanda cha rais huku ni kimoja na kitanda cha First Lady ni kimoja.
Pale utovu wa usalama ulikuwa umekithiri, si Kibaki bali ilikuwa Mama Lucy aliyemkaripia waziri wa usalama wakati huo, mwenda zake George Saitoti.
The minister who is there today, and I'm going to say Minister Saitoti, he waits until he hears of bandits in Northeastern, bandits somewhere else, and the next day you see him there. The Internal Security Ministry means you protect everybody in Kenya. You stop accidents. I don't tell me that is the job of the minister for transport or for road.
Ilikuwa vigumu kwa Mwai Kibaki kujitokeza mzima mzima, bali alihisi pengine familia yake inalengwa. Kofia hii ya utetezi aliivalia si mwingine bali Mama Lucy.
Don't take my picture, you. This one is taking my picture. You can't do that.
Maana unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku.
Hii mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa.
Na kuna mwenyewe hapa, au ni mama au ni baba, angali anajivuna kutembea mbele ya watu na hana aibu. Mtu kama huyo ni bure kabisa, anahitaji kutwagwa makofi.
Na usije ukiwa popote ukishakula pombe. Ukweli ni kwamba hakuna haja wewe kula pombe ati ndio ukaneneme juu ya mtu wako. Hiyo wacha, hiyo wacha, na mukule pombe huko mkiwa peke yenu.
Do not be encouraged by these fellows who keep talking loudly for nothing. Absolutely nothing. Useless type of people who make big noise. If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya. And if you are hanging around just eating, I mean, surely you can't be very meaningful or useful at all.
Sio lazima wewe kila msiku, kila siku ya pili ya tatu, ati lazima uproduce mtoto. What the hell? Hapana. Hiyo ni kukosa adabu.
Lakini atakapokaa kuandika kitabu chake kama alivyoahidi, pengine kumbukumbu kubwa ya Mwai Kibaki itakuwa ile sura ambayo wengi hawana ufahamu mzuri nayo. Mwai Kibaki kama mume, baba na babu. Changamoto walizopitia familia yake.
But the media keeps repeating about my having another wife or wives. I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy.
When you become what is referred to as the first family, of course your whole life changes completely. You have increased security, your movements are monitored. These are not things that You casually get used to. And then a lot of people seek you out because of who you are. You're the son of the president. After interacting with him, in a private home here in Muthaiga, now we visit him at State House. Of course, for him, he had to sacrifice a lot of his family time. And I know he'd have wanted to spend more time with his grandchildren when they're growing up. In fact, every time he sees them, he's amazed, how quickly they're growing. After more than 50 years of my family being in politics, it's time to take a break and concentrate on family issues. We're really looking forward to it because, for the first time, in my life, really, I'll have my father all to myself.
Wacheni na wapiga domo wapige domo. Mnajua domo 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 unga domo.
Oh yes.
Iendelee.
Oh yes.